Rebeka, unajua unanishangaza sana. Unakujaje ofisini umevaa hivyo? Hayo matakataka umeyatoa wapi Rebeka? Yaani unapenda kunitia aibu kila mahali. Yaani mdogo wangu, yaani nimeshindwa hata kujua nifanyeje. Ofisi nzima inakushangaa wewe kweli. Yaani umekuja kugeuka kituko mbele ya watu. Eh? Kwa nini basi hata usingekaa ukavaa huko nyumbani ukawa unacheza cheza huko nyumbani mpaka uje hapa ofisini? Rebeka, una matatizo gani lakini wewe? Mbona unapenda kunizalilisha ati? Eh? Mdogo wangu, kwani nini kimepanda kichwani kwako? Wewe huwezi kuwaza sawa sawa? Huwezi kukaa na kufikiria kwamba hichi kitu unachokifanya sicho? Kila wakati mpaka tupigizane kelele kweli Rebeka? Mtu mzima wewe huwa anakuambia kila wakati. Ina maana mpaka niwe narudia rudia kila wakati? Rebeka, tafadhali sana. Naomba hichi ulichokifanya leo kisijirudie. Tena urudi nyumbani haraka ukatoe hizo, sijui umezitoa wapi. Eh?
Shangazi, si unajua nilikuwa nimekuja yani kama mfugo. Si nimesikia watu wanaendaga huko wanaenda kuangalia mifugo ili wanyama pori shangazi. Sasa na mimi nikawa ni mmoja wa kivutio. Nimeona kwenye TV wakisema kwamba vivutio sasa hivi vinapungua, na mimi nikaamua niwe kivutio kikuu. Ili nikaongeze nguvu huko mbugani. Yaani shangazi, nililipata ili linguo nikasema siliachi mpaka watu wavutiwe na mimi. Si unacheki leo jinsi watu wanavyonishangaa. Shangazi na wewe, shangazi unapenda kukasirika kila wakati. Sikiliza nikwambie shangazi. Yaani mimi nilivyovaa hivi, shangazi, nimekuwa kama kiburudisho cha watu. Yaani kuna watu walikuwa na matatizo shangazi, lakini wamemwona mnyama Rebeka akiwa anatembea kwa madaa. Yaani nikiwa natembea na limenitoa ngongingo. Shangazi, sijawahi kuwa na ngongingo kama hili. Yaani limenifanya nilipende zaidi. Hapa nafikiria kuruka kuri kuri.
Makubwa haya jamani. Haya sasa. Aliyekuambia wewe wanyama wanapungua nani? Wewe mnyama siku hizi? Rebeka, sikiliza nikwambie. Wewe ni msichana mrembo ambaye unaweza ukapata mchumba na kuolewa na mtu yoyote. Wewe sio msichana wa kuweza kutembea yani ukiwa unawaogopesha watu barabarani. Yaani wanakuona kama hamnazo. Unafikiri kwamba wanakuangalia kwamba wamekuona kama mnyama? Hapana. Wameona kuna kitu ambacho kinapungua katika akili yako, ndio maana wakawa wanakutizama. Rebeka, mimi nataka na nakutakia maisha mema na mazuri. Sio madude ambayo umekuja nayo bwana. Eh? Mi narudi ofisini, ila uende nyumbani. Wacha kuwafanya watu wakashangaa shangaa huku barabarani. Tembea, nenda kapande gari, nenda nyumbani moja kwa moja. Na hiyo hela ambayo nimekupatia ni hela ya nauli. Ikiwezekana, kwa sababu nimekupa hela ya ziada, ukifika mahali ukaona nguo zinauzwa, nunua nguo, vaa, vua hayo
Shangazi, mi nataka niendelee kuwavutia watu kidogo. Shangazi, si unanicheki? Yaani hapa ni mwendo wa madaa, yaani abigilile, abigilile. Ndivyo ninavyoenda shangazi. Yaani nimelemewa. Na hii ngongingo. Shangazi, ngongingo nakaribia kushika huko chini. Yaani nakaribia kuibeba na shangazi, si utafute kitu cha kubeba na wewe, eh? Si unaona jinsi ambavyo ninavyotembea, yani uzito ulivyokaa. Mikono mwendo wa madoido. Shangazi na wewe. Sina mimi nataka niwe na uoo kama la kwako. Shangazi, yani wewe uoni jinsi ambavyo ulivyo mzuri. Alafu mimi nikapewa likichwa likubwa huku chini. Nikapewa tu dogo. Sijui yani nilikuwa na umbwaje umbwaje. Yaani utasema ni pipi la kunyonya lile. Lipipi likubwa la 200. Unalijua wewe shangazi? Yaani mimi ndo jinsi ambavyo nipo kama lipipi la kunyonya. Shangazi, lakini nitaenda nyumbani shangazi Kipusa, sitaki kukuuzi. Yaani siku zote watu hawaniangalii. Leo wananiangalia, wananitizama. Shangazi eti amenuna ameondoka zake. Shangazi angejua. Mimi mwenyewe hapa niko mauzoni natafuta mchumba. Yaani bila hao watu kuniona hivi, unafikiri wataniangaliaje? Wajue kwamba mimi ni mrembo. Yaani hapa ni mwendo wa madaa, mwendo wa mdigo mdigo. Mdogo mdogo kumbe. Yaani nimezidisha marembo. Sasa hapa Rebeka, nikienda nyumbani sasa hivi, taenda kufanya nini? Wacha nitembee kidogo kidogo, mwendo wa kuku. Yaani hapa shangazi angejua natafuta jogoo langu, asingesubutu hata kunirudisha nyumbani. Wakati yeye mwenyewe nyumbani ameniambia ananitafutia nyumba ili niweze kukaa nihamishe pale. Na huko si nitakufa na njaa. Inabidi nitafute mtu mwenye pesa zake. Kwa sababu mimi ni tajiri lakini natembea kwa miguu, jua limenipausha kama kitu gani. Sasa si afadhali hata ile nguo limeficha jua.
Helena, natumai sijakupotezea muda wako. Nilitaka nizungumze na wewe kitu kimoja. Ni kwamba Sebastian amekuja kuniomba msamaha. Na nikiangalia yule ni mume wangu. Ni mtu ambaye nimekuwa nikiishi naye kwa muda mrefu. Ni mwanaume ambaye angalau basi hata amepata nguvu ya kuja kuniomba msamaha. Na nilikwambia kwamba tutaongea jana katika simu, lakini sikuweza kupata muda kwa sababu niliingiwa na majukumu mengi sana. Na sikutaka kukusumbua kwa sababu ilikuwa imeshaingia usiku. Lakini niliahidi mwenyewe kwamba nitakuja hapa asubuhi na mapema kuweza kuja kukueleza, kwa sababu hata wewe pia unahusika katika maisha yangu. Umesimama kama dada, umesimama kama ndugu yangu, na umekuwa ukinisapoti kwa mambo mengi sana. Na sioni ama sitaki kukuficha katika hili. Nataka nisikie na wewe mtazamo. Amekuja kuomba msamaha. Basi ni jambo jema. Kiukweli tokea mimi nimekaa na Marius, hata siku moja hajawahi kutokea akaniomba msamaha. Vitu alivyokuwa anataka kuvifanya yeye ndivyo alivyovifanya, hata kama mimi sikuvipenda. Na kama mwanaume mwenyewe anajua kwamba amekosea na yuko tayari kukiri makosa yake, hilo ni jambo la busara na msingi sana. Mimi siwezi kuingilia katika mahusiano yenu kabisa, yani siwezi. Wewe utaamua kile ambacho unaona kwamba kwako ni sahihi, kwa sababu katika hiyo ndoa unaenda kuishi wewe na mumeo Sebastian. Sisi wengine ni wapenzi watazamaji tu na hatuna nafasi katika ndoa zenu. Na kiukweli nikwambie kabisa Tami, ni kwamba kama moyo wako unaridhia na kukubali kwamba Sebastian amebadilika na amekuja kukuomba msamaha, ni sawa, mimi nitakusapoti tu. Ni kweli natambua hilo, lakini ni lazima ningekueleza kwa sababu umekuwa mtu muhimu kwangu. Nashukuru kwa kuniambia hivyo, lakini bado kuna tatizo kidogo. Pale nyumbani Sebastian alienda akaongeza matatizo mengine. Kuna mwanamke ambaye yuko pale ambaye alimleta ili aweze kuja kumwondoa yule mwanamke mwingine ambaye alikuja kunitoa mimi. Sijui kwa nini Sebastian huwa anapenda kutumia hiyo michezo ambayo anaifanya, lakini kwangu mimi naonaga kama ni swala la kitoto, kwa sababu mtu mzima mwenye akili yake hawezi kufanya hicho ambacho anakifanya Sebastian. Kwa wakati mwingine anakosea, lakini kwa kuwa nimeshampa nafasi na tayari niko kwa ajili ya kumsikiliza, nitamwachia uwanja wa kumsikiliza, na siku akiwa tayari, nimemwambia muda na wakati wowote nitakuwepo tayari kuweza kumsikiliza kama atakuwa amewaondoa hao wanawake. Kwa hiyo bado hapo kweli kunaweza kukawa na tatizo. Hicho anachokifanya sio kitu kizuri, lakini labda yeye ana mawazo yake ambayo yanampelekea mpaka yeye kufanya hivyo. Labda kuna kitu anakuwa anakihisi na kukiwaza. Si, mimi na wewe hatujui ni kwa nini anatumia mwanamke kumtoa mwanamke mwingine. Na mimi nadhani mwache kwanza afagie njia yake, ahakikishe kwamba amekuwekea ile sehemu ikawa nzuri na uko tayari kuweza kukaa katika hiyo nyumba bila kukutana na changamoto zozote. Sio unaenda tena pale mnaanza kupigana vita, vita vya maneno, sio kitu kizuri. Kwa hiyo ngoja amalizane na hao wanawake, halafu kisha wewe ndo urudi katika nyumba yako. Na mimi nimeshakwambia kwamba nitakusapoti kwa kila kitu. Nitakusapoti, wala hata usijali. Niko pamoja na wewe. Na biashara zako na kila kitu kitabaki kuwa chako. Bibi, naomba unisaidie. Bibi, akia Mungu tena sijalala usiku. Bibi naumwa. Bibi naumwa. Maumivu ninayoyapata ni makubwa sana chini ya kitovu. Naumwa mpaka hata kutembea inakuwa shida. Bibi, nitafutie dawa. Dawa yoyote ambayo itaniondolea maumivu. Nimeshindwa kulala usiku mzima. Nilikuwa nahangaika tu bibi. Tumbo linaniuma bibi. Kama nakusumbua bibi, naomba umpigie mama. Mwambie mama aje. Mwambie mama aje, mi nitakufa. Bibi, sijui ni kitu gani ambacho kiko, lakini nasikia vibaya bibi. Naumwa, naumwa sana. Bibi, nisamee kama nilifanya makosa yoyote bila kujua. Lakini kiukweli sikujua kama ningefikia hapa.
Hali nilionayo ni mbaya sana bibi, mbaya sana, naumwa. Rayu, tatizo lako wewe huelewagi hata kidogo. Ulivyoenda kwa yule daktari ambaye umesema umesoma naye, yule mwanafunzi mwenzako ambaye alikuwa ni mwerevu shuleni kuliko wewe, alikwambia nini? Una magonjwa gani? Halafu Rayu, ni kitu gani ambacho ulikifanya? Ni nini ambacho uliweza kukifanya? Rayu, ukasema kwamba nakusingizia magonjwa ambayo uko nayo sio ambayo uko nayo. Yule tu alisema kwa sababu alikuwa hakupendi, alitaka kukusingizia. Rayu, mimi kama bibi yako, mtu mzima, mtu mzima tena ni mzima sana, nilikwambia nini? Nikakushauri Rayu, nenda ukatibiwe, kwa sababu najua magonjwa ambayo uko nayo ni magonjwa hatarishi. Ukaenda kwa yule daktari mwingine, alikwambia kitu iko iko. Rayu, ukasema wanakusingizia. Angalia sasa, unataka nikusaidie na nini? Unataka nikusaidie? Kama ungeliongea vizuri na yule ambaye umesoma naye, leo hii ungekuwa unapata shida ambayo unaipata. Bibi, maumivu ni makali. Bibi, mpigie basi hata mama, labda anaweza akaja akanisaidia, labda kuna daktari mwingine anajuana naye. Niko tayari kunywa dawa bibi, lakini siwezi kurudi kwa hao madaktari wengine ambao niligombana nao. Wanaweza wakanipa dawa ambazo sizo bibi. Bibi, tafadhali sana, najua nimekosea, najua mi ni mkaidi, lakini naomba unisaidie bibi, nisaidie kunitibu bibi. Sina mtu mwingine anaweza kunitibu zaidi yako. Au basi bibi, mwambie babu basi niweze kutoka naye, niweze kuondoka na babu basi anipeleke hospitali kama bibi hautoweza, kwa sababu bibi, sitoweza kukaa hapa siku ya leo, naumwa sana bibi. Sikiliza nikwambie, nitampigia mama yako simu aje akupeleke. Unataka mume wangu akupeleke huko hospitali mkafanye nini? Yaani mume wangu ndo akapata kusikia hayo magonjwa ambayo uko nayo, magonjwa ambayo umejitafutia mwenyewe. Sikiliza nikwambie Rayu, sitonyanyua mguu wangu huu hapa nikakupeleka huko hospitali. Nakwambia utakwenda mwenyewe na mama yako. Kama mama yako atakupeleka sawa, kama ni yule mamako mdogo ambaye anaongea kama cherehani ni sawa, lakini sio mimi ninyanyue tena mguu wangu nikaanze kutanga na njia naenda kutafuta madaktari wa kuweza kukutibu wakati wewe mwenyewe uliwafukuza madaktari. Rayu, wewe nilikwambia na kukutuma kwamba hujiangalie sana, njia unazoenda nazo, mienendo unayoenda nayo sio mizuri, lakini ukaniona kama bibi yako ni punguani. Bibi anaongea sana, mdomo wake umekaa umefunguka muda wote, kila anachokitaka bibi ndicho ambacho anachokifanya. Haya sasa, leo unataka kuniambia nini? Unataka kuniambia kitu gani? Nenda mwenyewe.
Umekubaliana na mimi sasa, umekubaliana na mimi sasa, maanake naona umeamua kuja mwenyewe nyumbani kwangu, si ndio? Sikiliza nikwambie, nilikwambia mimi Kambangu nina vitu ambavyo hakuna mtu mwingine anaweza akakupatia hivyo vitu, ukawa hutaki kunielewa. Na leo uko wapi? Huko kwa Kambangu nyumbani kwake. Sasa sikiliza nikwambie, mke wangu yuko hapa, unaweza ukaondoka, tutaonana mimi na wewe huko barabarani, na sitaki uanze kuanza kubwabwaja maneno yako, kwa sababu nimesikia wewe una mdomo sana wa kubwabwaja. Ulimwambiaje mke wangu eh? Ulimwambiaje mke wangu ukafikiri Kambangu nitakuwa mjinga nianze kumwambia mke wangu Kiriki kwamba wewe eti nilikuwa nakutongoza eh? Kumbe nilikuwa nakutania na wewe ukaona kwamba eti Kambangu anakutaka. Sasa nakwambia uondoke nyumbani kwangu kabla sijawasha moto. Kiriki mama, Kiriki, ngoja mke wangu aje. Unamjua Kiriki wewe? Unamjua Kiriki?
Sikiliza nikwambie wewe boya bozongo hoe hahe, nisimjue huyo mke wake kwani ana vitu gani? Ameficha mali asili gani kwamba nisimjue? Ama kwamba yeye tajiri sana ama kitu gani? Sasa sikiliza nikwambie wewe bwana, nimekufuata wewe mwenye kichwa kama bedifodi ya gari ambayo imepondeka sana baada ya kupata ajali. Yaani wewe kumwambia yule mwanamke kwamba mimi nilikutaka, nikutake kwa lipi wewe mzee? Sura gani uliokuwa nayo mpaka mimi nianze kufuata wewe kwa pesa gani ulizokuwa nazo babu wewe? Mbona uniletea uchawi uchawi, mbona uganga uganga, mimi sikuelewi. Yaani umekaa kama sijui kitu gani vile. Kama kombora la nani vile. Halafu nataka kusema vitu gani? Nataka huyo mke wako aje leo anikute hapa mimi na wewe. Na leo nitasanua mimi, leo mtaa utajaa hapa kwenu kwa sababu ya kimbelembele chako.
Mzee unajitia mwingi sana eh? Unajitia kuweza eh? Sasa leo nitakuwezesha. Nitakuchezesha singeli utaicheza.
Yaani Kiriki natishiwa mke wangu nyumbani kwetu. Kuna mtu ananitishia. Yaani amenitongoza nikamkata, ananitishia. Sikiliza nikwambie, nisikilize vizuri wewe Maimuna. Matatizo ambayo sasa hivi Kambangu niko nayo ni matatizo mengi sana. Kambangu nina shida ambazo hakuna mtu anaweza kunisaidia. Usiniongezee shida mimi, tafadhali sana. Unaweza ukaondoka ukaenda ukaleta huo ujinga wako huko nyumbani kwenu, lakini mimi tafadhali niache kama nilivyo, kwa sababu tabu ambazo nimepitia mimi Kambangu, naweza hata nikapoteza kazi yangu kwa ujinga kama ujinga huu unaoleta hapa. Kambangu, nimekuwa mwanaume wa heshima na mheshimu mke wangu Kiriki sana, kama ulikuwa ujui, na sitaki mtu yoyote aweze kutuharibia tamaduni zetu. Tafadhali.
Mzee mzima ovyo. Ndo huyo Kiriki namtaka. Mbona hatoki huko? Kwani anafanya nini? Haja nione hapa. Eh? Ungekuwa unalijua hilo usingekuwa unanisimamisha barabarani na kuniambia kwamba nimekubali mke wako sijui kabati bovu, hana chochote anachokijua, sijui vitu gani, unaongea vitu vingi tu. Nataka nimwambie na namna ambavyo hadi umechora mwili wake katika akili yangu. Maanake kila wakati ukinikuta unaniambia mpaka sehemu ambapo ako na vipele. Sasa namtaka nimuone hapa. Nataka nikuonyeshe mimi Maimuna ni mwenda wazimu. Na uenda wazimu huu nilizaliwa nao. Manake naona wewe una uenda wazimu wa kurithi. Babu, ha, hunijui vizuri. Lazima nikuvurugie nyumba, yaani nikuvuruge na huyo mke wako anavyojidai na mdomo. Hata kuja tu. Tunasubiri hapa. Tuvaane vizuri. Wewe si ndo born in town? Mimi mwenyewe nimezaliwa in town babu, na ndo niko tena in town.
Jamani, mimi huyu mwanaume ananitia aibu jamani, ananitia aibu. Nimeenda kugombana na huyo Maimuna jana. Huyu Maimuna na nini jamani? Na sitaki hata kutoka, maanake najua huyu mume wangu kweli kamtongoza Maimuna. Lakini nikitoka pale naenda kujieleza kitu gani? Eh? Maanake ataanza ngwe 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 ngwe. Kriki nitakuwa nishaumbuka. Lazima nilinde heshima ya mtaa. Eh? Lazima nilinde nijidai kama vile nataka kutoa fumanizi. Kumbe wala najua mchezo mzima. Huyu Kambangu ananidhalilisha. Nilivyokuwa najidai jamani nina mume ambaye ni mwalimu. Mimi ndo mwenye mume. Mtaa mzima wanawake hawana waume. Waume wenyewe tia maji tia maji. Mimi ndo nilikuwa na mume tena mume kweli kweli. Kambangu nini kimemkuta jamani? Mbona balaa gani hili? Kriki nimeumbuka, mtaa unani jamani, mtaa unanizodoa. Tena unanizodoa sana. Sielewi yani, sielewi. Ni wapi ambapo nitaenda na huyu Kambangu?